Tukija hapo kwenye jina lako Password, kwa nini uliamua kujiita Password?
Password limetokana kwamba maisha yangu yenyewe ni password kwa sababu vitu ni vingi ambavyo mtu anapitia, maisha ni mengi ambayo tumepitia, changamoto tofauti zinatufanya tupate icons nyingi za watu kutupa mtaani, ndio mpaka nikaitwa Password.
Mm. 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 Jina la Password ulijipatia wewe mwenyewe au kuna mtu alikupatia hilo jina?
Hilo jina lina historia ndefu sana. Lina historia ndefu sana kwa sababu mimi nilikuwa ni kijana ambaye nafanya vitu ambavyo vinafanana na watu lakini huwaga vinakuwaga vina utofauti kwa kiasi kikubwa.
Ina utofauti. Mm.
Naweza kufanya kitu ambako mimi nakiona ni cha kawaida lakini watu wengine wanakiona kuwa ni kigumu wao kukifanya. Kwa hiyo ikatengeneza njia wao kuniita Password, kwa nafanya vitu ambavyo ni ngumu wao kufungua bila mimi kuvifungua mwenyewe.
Mm. Mm. Ndo kaamua kujiita Password.
Password.
Ene, tukija kwenye muziki wako hapo hapo, for the first time ulianza muziki mwaka gani au una muda gani kwenye muziki?
Kwa upande wangu
Mm.
naweza nikusema kwamba nimekulia sana naimba, nimekuwa naimba tokea nipo mdogo, miaka Temeke ya mzee wa Temeke, mihangaiko ni mingi sana, tushachakaa sana mitaani, tushazunguka sana kutafuta riziki, kutafuta doo sana.
Upo mdogo. Nyumbani ni wapi kwanza wewe? Temeke, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Mm. Nakubali. Mm. Umeanza kuimba toka upo mdogo.
Babangu mimi alikuwaga ni mchungaji kipindi hiko zamani sana.
Mm.
Kwa hiyo nimekulia kanisani, mimi ni mtoto ule wa kanisani ambao nimekuwa naimba sana kanisani ili maisha mengine yanaendelea sasa
Mm. Mm. Kumbe ni umeanza kuimba toka upo kanisani.
kanisani.
Ulikuwa unaimba kwaya.
Nilikuwa na miaka nakumbuka mpaka nikiwa na miaka hata miwili mimi nilikuwa na uwezo tu naanza naimba imba sana. Nilikuwa napenda sana muziki kipindi hiko.
Mm. Mm. Sasa
Imeenda imeenda mpaka huku sasa hivi
umejikuta umeingia kwenye Bongo Flava.
kwenye Bongo Flava.
Sasa wazazi wako wamekulea kwenye misingi ya kidini na ulikuwa unaimba kanisani. Ulivyo switch kuja kwenye Bongo Flava vipi, mapokeo yalikuwa vipi?
Mapokeo kwa upande labda wa ndugu wao, unajua muziki sasa hivi kuna namna ukiwa unaanza unaonekana kama ni uhuni fulani.
Mm.
Lakini pia kiupande wangu ni mtu ambao ni kama nimejilea hata mwenyewe, sio kwamba nimekuwa eti huyu hapa baba mama huyu hapa, mwenyewe tu ni kuforce.
Mm. Hustling za hapa na pale.
Yani mtoto wa kitaa unamjua, ajua anakula saa ngapi, atakula wapi, alikuwa ndo mimi hapa.
Mm.
Mpaka leo bado tunahangaika, si unajua.
Sawa. Hapo hapo umesema kwamba ni vijana ambao mlikuwa mna hustle. Vipi darasani umeingia lakini?
Bwana mimi sijasoma bwana. Siwezi kuwa mnafiki, mimi sijasoma. Lakini au ukubwani tu, ukubwani nimeforce, nimeungaunga mpaka hivi naweza nikaongea nini vizuri tukafanya vitu vingi vikaendelea.
Au kuingia kabisa darasani? Vitu vikaenda vile.
Lakini bwana mimi elimu sina bwana. Elimu sina. Unajua watu elimu zao bwana wanaeleweka. Mimi sina elimu bwana, ndio maana niko mpaka hapa nahangaika na maisha.
Sababu nini ambayo ilikufanya usiingie darasani?
Maisha tu, maisha, unajua maisha huwa yanakupa kile ambako wewe unastahiki, sio kile ambako unakitaka wewe.
Mm.
Unaweza kuwa na ndoto ya kuwa dokta lakini ukaishiwa tu kuwa mchunga mbuzi, mchunga ng'ombe tu.
Mm, kawaida. Mm.
Maisha yote, maisha yanakutaka, maisha yanakuchagulia wewe unatakiwa kuwa nani. Japo wewe unakuwa una lengo lako tofauti na maisha ambayo yanakupeleka, lakini ili tusiwe tukaleta lawama kuiba vya watu, tunaridhika na kile ambacho tunakipata kwa muda huu.
Mm. Mm.
Maisha yanaendelea.
Maisha yanasonga. Umeingia kwenye muziki na ukaanza kufanya muziki na watu wakakupokea kwa ukubwa zaidi. Naona kuna magoma yako huko nyuma umeyafanya miezi kadhaa iliyopita, na ni magoma ambayo ukiangalia yana views za kutosha. Views kuanzia laki kuendelea kule. Ni nani wa kwanza ambaye alikusupport wewe kwenye muziki wako ulivyo switch kuingia kwenye Bongo Flava, akakushika mkono na ukaona akakufikisha sehemu fulani mpaka hivi sasa?
Kiupande wangu nilikuwa na watu wengi sana, lakini unajua kuna watu ambao huwaga wanazungumza sana kwamba muombe sana Mwenyezi Mungu akupe watu sahihi, akukutanishe na watu sahihi.
Mm. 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 Bado sahihi.
Inajenga taswira ya kwamba unaweza ukawa na watu wengi ambao unaishi nao na unafanya nao vitu vingi, lakini wasikufanye kile unachokifanya kufika sehemu yoyote.
Mm.
Bwana mimi nilikuwa naimba sana, naimba tokea zamani. Nilikuwa na nyimbo zangu kibao zipogo tu store zaidi ya 20 ndani zipogo.
Mm. Mm.
Msione zipo 7, si 20 hapo 10, lakini na nyimbo zangu ambazo nilikuwa nazo kabla ya hapa. Kuna brother wangu mmoja alikuwa anaitwa Stanton.
Mm. Stanton namfuata.
Huyo ni director pia ni ndugu yangu sana.
Mm.
Akaona ninachokifanya, akakipenda, akanisupports mpaka hapa.
Lakini na watu wengi ambao wamenifanya kufika, wengi sana ambao nikianza kuwataja ni wengi sana.
Nafahamu sasa hivi wasanii wengi wadogo wamekuwa wakisajiliwa kwenye record labels hapa na pale kutokana na trends zao na muziki wao ambao wanaofanya. Wewe sasa hivi ulivyoingia kwenye game, kuna nyimbo zako ambazo zinafanya poa. Ukiangalia huko TikTok kweli nyimbo zinaenda, views wa kutosha, melody kali, verse kali. Ulivyoanza kufanya muziki, kuna management ambao maybe ishawahi kukucheki, mkashindwana, mkashindwa kufika malengo au hamkuelewana, au walikucheki afu mwisho wa siku wao hawakueleweka?
Kwenye upande wangu watu ambao wananicheki ni wengi, lakini brother, kuna muda unatakiwa kuupa muda ufanye maamuzi ya muda sahihi. Kwamba namaanisha kwamba mikataba ni mingi sana, lakini kuna muda lazima uangalie mikataba ambao unaona kabisa mimi mkataba tutaenda tofauti, tuanze kuzinguana, kugombana. Au sio maisha mazuri bwana kwenye mziki wetu, kukaa tunarumbana, tunaongeana vibaya mitandaoni, huyu amesapotiwa, ameshindwa kulipa fadhila, sijui ni vipi, hiyo haipendezi. Kwa hiyo najitahidi sana kuwa makini kwenye, wanasema mtu mwenye njaa huwaga hajui yeye anataka nini, maamuzi yote huwaga anaweza kuyakubali, lakini mimi sio yule mtu ambaye anategemea njaa yangu nipelekeshe kukubali makubaliano ambayo yatakuwa baadaye yanaweza kuniumiza, kwamba nikishiba nikaja kushtuka, mbona kama ananipiga huyo. Kwa hiyo naogopa sana vitu hivyo na najitahidi kuwa makini kwenye engo.
Katika hao wasanii ambao unawaona wao ni mabrothers kwako au wengine pengine sio mabrother lakini ni wasanii ambao kuna sehemu fulani ambao wameshafika kabla yako, ni msanii gani ambaye ushawahi kumcheki mfanye project ukatamani ukamcheki DM, kama ni DM, kama ni kumpigia kumvutia haya mfanye project?
Kiupande wangu nishawahi kumcheki my brother Ibra nishawahi kumcheki kuna kipindi, lakini najua pia yeye yupo busy, mambo ni mengi. Lakini ikitokea nini tutafanya tu kitu kizuri tu kinakuwepo.
Ulimpigia au ulimcheki Instagram DM?
Nilimcheki Insta, sijawahi kubahatika kuwa na namba yake, lakini Mungu akipenda inshallah mambo yatakuwa ni mengi.
Shida ilikuwa ni nini ambayo ilikwamisha nyie hiyo project kufanyika?
Sikuwahi kumpata kama nilivyozungumza, sikuwahi kumpata, pia sikuwahi kuzungumza naye, ama unajua yeye pia anakutana na nini DMs nyingi, afu mimi kidogo account yangu ya Insta haijaanza kupanda panda. TikTok kidogo hata nikikucheki kuna namna unaweza dogo anapambana, followers wanasoma, ila Insta kidogo jamani, naomba mnifollow jamani, is password.
Bado.
Sina mashabiki sana Insta, kwa hiyo pia inachangia kwa account ikiwa bado haijawa kubwa, haitengeneze mazingira wewe kupokelewa sehemu ama kusikilizwa kwa urahisi, mpaka uanze kutafuta namba, mcheki sijui nani nani, connection zifanye kazi, ndio unakuja unakutana na mtu.
Ibra ni msanii ambaye kwako wewe kama vile unamkubali sana, unamappreciate.
Wakubwa brother wanafanya vizuri, wapo wengi sana.
Ni kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Ibra? Uimbaji wake maybe au hustling zake na nini?
Yeah, mimi ni mwandishi, na kama ni mwandishi napenda sana wale watu ambao wanaandikaga sana kitu ambako mimi nakipenda kukiandika. Kwa hiyo mojawapo pia ni Ibra, D-Voice.
Hapo kwa Ibra hapo umesema kwamba uliwahi kumcheki lakini haukupata nafasi ya kuzungumza naye.
D-Voice. Ndio.
Hebu in case sasa hivi sasa umpata nafasi ya kuzungumza naye, ni nini ambacho utamwambia brother? Kwamba brother, 1 2 3 anakutizama sasa hivi.
Bwana, Uncle Ibra bwana, tunahangaika sana ndugu zako bwana. Tunatamani vingi, lakini tunatamani muda pia ndio uzungumze na kufanya hivyo vitu vitimie. Tunafahamu ni kipi mmekifanya, mmepambana vipi, na sisi tunatamani pia kupata nafasi za kufanya vizuri zaidi huenda kama mnavyofanya. Kwa hiyo sisi ndio wale ambao tunatafuta nafasi na tukiipata tunatamani kuitumia. Kwa inshallah brother, Mungu akijalia, muda ndio kila kitu.
Mungu akijalia mambo yakae fresh. Nimeona kuna nyimbo yako moja inaitwa Mwaka Huu kama sikosei, ulifanya na huu mwaka ulifanya na Lody Music.
Au mwaka Lody Music.
Ile collaboration ni nani ambaye alimtafuta mwenzake na mkatengeneza ile nyimbo?
Mimi nilimtafuta mimi Lody, na namshukuru Mungu na namshukuru pia my brother Lody Music. Ilikuwa ni rahisi yeye kunipokea na tulifanya vizuri na sound ilienda normal, ilisikika vizuri. Tulifanya project kali, nyimbo ilikuwa ni kali.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa hilo.
Kulikuwa na ugumu wote katika kuiandaa ile project?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi kwa sababu unapofanya kazi na msanii kama Rodi pia lazima ujue kwamba kuwa yeye kuna kitu ameshakitengeneza hapa kwenye nchi.
Mm.
Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna mikakati, kuna misingi, ni vitu ni vingi sana.
Mm.
Hakuna kitu kizuri ambako hakina changamoto. Changamoto lazima tuzipitie ndio tunafikia kwenye sehemu ya mafanikio.
Hayo ni kubwa kwako wewe. Kwamba katika zote hizi, hii hapa, hii ilikuwa bonge moja la changamoto.
Changamoto zinaanzia kuanzia studio.
Mm.
Unaweza ukarekodi nyimbo, sema ilikuwa ni kipindi hiko.
Mm.
Nisharekodi sana nyimbo na nimelipa gharama na sijawahi kupewa.
Mm.
Umeona? Mimi nishakesha sana studio na rekodi nyimbo na sipewi na nimelipia. Usio.
Hiyo ilikuwa vipi hiyo? Ilikuwa wapi?
Ni nyingi sana changamoto, lakini ninachokikumbuka sitomtaja jina, kuna ndugu yangu mmoja. Kuna project tulifanya. Ilikuwa ni kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 12 asubuhi.
Mm.
Na muda huo hapa asubuhi usafiri mimi kutoka kule mpaka kuondoka na napotakiwa kwenda, hakuna daladala na hakuna usafiri ambao unaweza kunifikisha zaidi hata Bolt ama pikipiki.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka kuna mshikaji wangu nilikuja naye kwamba nitakuungia chochote tukitoka. Sasa muda wa saa 12 jamaa amepotea.
Mm.
Mimi na request tu, jamaa mwenyewe ndo anafika yule ambaye nimekuja naye. Na nakumbuka nilikuwa sijui sana kutumia Bolt. Jamaa wa Bolt ananiambia bwana hii hatuwezi kucancel.
Mm.
Kwa hiyo nikaingia gharama za kumlipa Bolt na kumlipa bodaboda tusindikize nyuma. Nilikuja naye mwenyewe. Alafu kibaya baada ya siku 5 ngapi naambia data zimepotea.
Mm. Oh.
Alafu baya haikuwa nyimbo moja, nyimbo zaidi ya 4 na zote yani changamoto ni nyingi sana. Kwa hiyo vitu ni vingi vya kukatisha tamaa ambavyo tukisema watu tuanze kuvitaja tutakesha mpaka asubuhi.
Mm. Na challenge moja ambayo naiona sasa hivi inafanya poa sana.
Ndio.
Inaitwa kwamba inaitwa ni Ipo Siku.
Ipo siku.
Ile ngoma umeshaiachia tayari?
Ipo siku nitakwama.
Mm.
Hiyo nyimbo official video haijatoka, lakini audio inapatikana kwenye digital platform zote.
Zote ushaiachia.
Pote, yani popote inapatikana, hata YouTube pale ipo kama topic kama sikosei.
Mm.
Kwa hiyo ukiingia ukisearch password ipo siku ni lazima uipate.
Mm. Mm.
Ama kwenye digital platform aina yote duniani unaweza ukaipata.
Idea ya kutengeneza ile ngoma ilikuwa vipi? Ulipata wapi idea ya kutengeneza hit song kama ile?
Unajua brother, kuna maisha ambayo sisi tunapitia binadamu ambao waga hatuyawazi na hatuja kuyafikiria. Kwa nini? Tunapambana na maisha ili tupate riziki, tupate pesa, tupate na vitu vingine.
Mm.
Japo Mungu yeye katuumba kwamba sisi tuje ili tupate chochote kitu, tule tushibe, afu tumsifu yeye ama kumuomba yeye.
Mm.
Vingine wakati tunaovitafuta ni sisi wenyewe tunaamua tuvitafute.
Mm.
Sawa. Lakini kuna hiki kitu watu wengi hawajawahi kukifikiria. Hivi unajisikiaje iko kitu ambacho wewe unakipambania kila siku kitakuja kiwe cha watu wengine, tena watu ambao hawatokithamini na watakitumia vibaya. Umeona? Mfano mimi si hapa na force naimba nafanya nini? Pap. Nimepata zangu mahela kibao, mashallah, Mungu kabariki. Una dedi watu mali zako wanaanza kuwa mishangazi, yule mke wako anakuambia analia vijana. Umeona? Kwa ni kitu ambako ukikiwaza sana, kwanza huwezi kufanya hata kazi.
Mm.
Kwa sababu unasema mimi nitakufa bwana, hivi vitu vyenyewe mimi nahangaikia kila siku afu havitakuwa tena vya kwangu.
Mm. Nitakufa tu. Alafu mwisho wa siku utakuja ipotee. Mm.
Mtoto wako anakuwa analea mishangazi, analea sijui vitu gani, upuzi upuzi tu. Kwa nimejaribu sana kuwaza hiyo engo kwamba tumeona watu wengi ambao ni wakubwa, maarufu, wamepotea kwenye mazingira ambayo hatukutegemea, na vile vitu vyao waga hatuvioni tena.
Mm.
Na wengi huwa hatuwazi vile vitu vinaendaga wapi na haviendelezwi.
Mm. Mm.
Kama na kampuni yako ukiacha ile kampuni inakuaga watu wengine kabisa, tena unakuta hata ndugu zako tena hawapo.
Ni watu wengine hawapo kabisa.
Kwa nini hawapo? Kwa sababu kile kitu wewe ndio ulikuwa unakithamini, ulitumia nguvu kubwa kukitengeneza ili kilete impact kwa watu wako wa karibu.
Mm.
Hasa wale watu wako, muda mwingine unakuta wale watu sio sahihi, walikuwa nakupimia. Kuna watu wanakuambia tu, wewe kata ufe.
Kifa tu anaona nafasi ya kuchukua kile kitu chako wewe. Kwa hiyo ipo siku inakuonesha kwamba usichoke kupambana na upambane kweli kweli, lakini kuna siku utaondoka. Kwa hiyo mshukuru pia hata Mwenyezi Mungu, muombe Mwenyezi Mungu akufanye uwe na mwisho mema, usiwe na farakana na wenzako, kugombana na ndugu zako, kudharau, yaani mambo ya kuvimbiana vimbiana, kumdharau mwenzako sio kitu ambako kinaweza kukutengenezea njia nzuri ya baadaye. Ishi sawa, kuwa peace, kuwa humble.
Kitu gani ambacho kilikutokea mpaka ukajikuta unawaza vitu kama hivyo? Unajua hiyo inakukuta ukiwa na mawazo mengi sana, umekaa umefikiria muda mrefu. Kitu gani kilitokea?
Labda nikwambie kitu kaka. Hakuna mtu ambaye ana mawazo chanya na mawazo ya msingi kama mtu mwenye njaa. Ndio maana mtu mwenye njaa na mtu aliyeshiba huwa hawezi kuelewana. Mtu mwenye njaa ndiye ana uwezo wa kubuni kitu cha kumfanya ashibe, ila aliyeshiba hana uwezo wa kubuni kitu muda mwingi cha kumfanya apate kingine.
Kingine.
Anaamini yeye akishiba basi, ila yule mwenye njaa lazima awe na vitu vingi.
Amemaliza.
Kwa hiyo mimi njaa yangu ndio inanifanya nakuwa na mawazo mengi mengi, najua kabisa da kweli ni force, lakini kuna kesho bwana. Kesho kwanza.
Big time sana mzee wangu. Ni kitu gani ambacho wewe unakitamani kama ni kuwafikishia mashabiki au kuwafikishia watu ambao wanasupport muziki? Unajua kuna watu wengi sasa hivi investment kwenye muziki imekuwa kubwa, kuna matajiri wanatamani, kuna mameneja wanatamani kusupport vipaji. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia wewe hapo kama msanii?
Bwana, mimi naomba tu support kwanza kwa mashabiki zangu, kwa sababu mashabiki ndio matajiri zangu. Naomba mnisupport sana, msiache kunisupport bwana, nahangaika sana, napambana sana. Nakaa sana nikituliza akili yangu ili kutafuta mziki mzuri tusikilize kwa pamoja. Kingine bwana, kwa ndugu zangu matajiri, sisi ndio ile management ambayo inahitaji management. Kwa hiyo ikitokea nafasi yote tunaonekana ama mnatuona, msisite kutucheki bwana, tufanye kazi bwana. Investment ni nzuri pia kwenye mziki mzuri. Kwa hiyo nawashukuru sana na msiache kunisupport, mzidi kunisupport, mnifollow msanii wenu nipate followers kidogo hata Insta nini. Kwa hiyo nawashukuru sana sana.
Kuna magoma yako yamekuwa ni magoma ambayo kama huzuni fulani hivi sana, mengi ya motivation fulani hivi.
Yeah.
Na kuna moja kati ya comments niwahi kuzipitia pale, ukawa unasema kwamba nyimbo yako hii ambayo umeachia inaendana kidogo na nyimbo ya D-Voice, umenifunza. Vipi wewe hizo comment unazipokea vipi? Alafu idea wewe kweli ulipita melody za Msela kule au ilikuwa vipi?
Bwana, hizo comment waga ni nyingi sana kwamba huwa anakuja kwa ingo tofauti tofauti bwana, unaimba kama D-Voice bwana, lakini bwana mimi kwanza napenda ninavyokuwa nafanya kitu changu afu kinaweza kufanana na mtu ambaye tayari ameenda kama D-Voice. Kwa kwangu kwanza ni heshima, kwangu ni respect kubwa, kwangu pia inanifanya nionekane kwamba pia mimi kwenye game nipo. Unajua unaweza ukaimba muziki ukaimba sana lakini hauonekani. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kufananishwa na mtu kama D-Voice pia ni kitu kwangu ambako kinatengeneza impact kubwa na kunipa nguvu nizidi kupambana. Lakini ni nyimbo mbili tofauti na ni idea mbili tofauti. Ni miziki yetu tu kwa sababu inaendana endana sana, muda mwingine Bongo Flava zinaendana sana, ama njia shabiki mwingine anakutengenezea mfumo kwamba anakusikiliza kama mtu fulani. Kwa hiyo hivyo ni nyimbo mbili tofauti, tusupport mtusupport.
Nimeona pale unajiita New King.
King of New Generation.
Wewe unajiona upo king kwenye generation yako?
Sijiiti mimi king. Mashabiki ndio wananiita tu king, lakini haimaanishi kuwa labda nawavunjia heshima watu wengine ama mimi najiona ni vipi. Bwana, kila mtu anayefanya mziki kuna namna watu wake wanamchukulia ama wanamuita. Kwa sababu nimeona watu wengi wananiita hilo jina, sijajua ni kwa sababu gani mashabiki wameamua kuniita hilo jina King of New Generation, lakini mimi nawashukuru na nimeamua kulichukua na nitatafuta huo king ambao wao wananitabiria ni upate. Lakini bwana, mnaumiza sana wakubwa bwana, tunahangaika. Msitunyime masaundi.
Bwana, big time sana mwanangu huyo anaitwa Password, amekuja kufungua kila ambacho tulikuwa nacho, maswali ambayo tulikuwa nayo sasa ameyaclear mwenyewe. Mimi naitwa Brother Mentor, smart sana, handsome.
Na behind the camera nipo na Hollis mwenyewe, pia bila kumsahau mwanadada Ray. Tulikuwa tupo pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner. Tukutane next time kuja kupata updates na habari na information zaidi kuhusu masuala ya kiburudani, au sio bwana? Hii hapa ilikuwa ni CWB Cawabe Media. Nikukumbushe tu kusubscribe hapo chini kama hujatufollow Instagram, Facebook pia na TikTok. E bwana, hii ndo time yako bwana, mzee wangu. Unakwamaje? Tunaondoka kinyamwezi kama hivyo.